Ninapozunguka katika mkoa wa Mwanza, kuna jambo ambalo halitoki kwenye kauli za wadau: maji, maji, maji. Sasa nakumbuka hata wakati tunapanga ziara ya makamu wa rais, swala la kumpeleka Butimba lilikuwa linajadiliwa, twende au tusiende, twende au tusiende. Sema hapana, twende. Kulikuwa na hali fulani ya mashaka fulani. Sasa ile idea ya kusema twende na makamu wa rais Butimba imezaa mambo mengi mazuri sana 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 sana. Sababu lengo langu kama mkuu wa mkoa wa Mwanza ni kwamba katika miezi 6 ijayo tuwe tumepunguza kwa kiasi kikubwa sana tatizo la maji. Na sitaki tulipunguze tatizo la maji kwa takwimu za makaratasi. Nataka wananchi wa jiji la Mwanza na vitongoji vinavyozunguka wahisi kwamba serikali yao imewapatia ufumbuzi wa tatizo la maji.
Naomba pia MWAUWASA watusaidie kupata ratiba ya mgao wa maji kwa kila eneo ili tuweze kufuatilia kwamba eneo fulani linatakiwa lipate maji siku fulani, labda masaa fulani, ili liweze kusaidia tuone sasa uhalisia wa mgao huo wa maji, kwa sababu kwa taarifa zingine mtu anaweza asipate kabisa miezi miwili mitatu, lakini kama kuna ratiba ambayo mwananchi anatakiwa apate maji kila wiki na inafuatwa, nafikiri malalamiko yangelikuwa ni kidogo. Sasa tupate hiyo ratiba ya mgao wa maji kwa kila eneo ili lisaidie ufuatiliaji kuona kama sasa ratiba inafuata na watu wanapata maji, kwa sababu moja ya maelekezo ni kwamba maji yanayopatikana kwa sasa yanayozalishwa yawafikie wananchi kwa usawa. Kuna wengine wanapata maji kila siku, kuna wengine hawapati kabisa, labda mpaka miezi miwili mitatu, mwingine anapata mara moja kwa wiki. Sasa tukirekebisha hiyo pia itasaidia, mtu atakuwa anafahamu bwana, siku yangu ya kupata maji ni kila Jumatano saa 8 usiku. Kwa hiyo Jumatano atakuwa anajitenga saa 8 usiku anapata.
Kupeleka maji huduma ya wananchi Dar es Salaam na Pwani, mimi nilikuwa bahati nzuri mjumbe wa bodi, tulikwenda kuangalia yote mawili kwamba huwezi kuongeza uzalishaji bila kudhibiti upotevu, na hasa kwa kuzingatia kwamba hii miundombinu iliyowekwa ni ya muda mrefu, imechakaa.
Kabisa.
Kwa hiyo upotevu kwa kiwango kikubwa unasababishwa na miundombinu ya maji iliyochimbiwa huko chini na ni ya muda mrefu imepasuka. Kwa hiyo tulichokifanya sisi kwenye bodi yetu, wakati tunatafuta fedha kwa ajili ya kujenga chanzo cha maji Ruvu, tulitafuta fedha pia cha kukarabati miundombinu ya maji, ndio maana vyote vikaenda sambamba. Na hata kazi unayoifanya hapo ya kuongeza lita za maji, kama urekebishi miundombinu pia itakuwa ni kazi bure, maana maji mengi yatapotea. Kwa hiyo badala ya kusema mita peke yake, nilikuwa nafikiri waende wazame zaidi.
Kuna swala la ugawaji wa maji katika maeneo ambayo kuna mkusanyiko wa watu wengi. Kwa mfano tuna shule. Shule ina watoto zaidi ya 1200, 1300. Pale kwangu mimi na shule ya sekondari kubwa sana Buswelu. Nishafanya ziara zaidi ya mara mbili. Ikifika hatua mgao huu unavyoenda kwenye nyumba za kawaida na ukiupeleka sawa na kwenye maeneo ya taasisi ambazo zina watu wengi, wanapokosa maji tayari nayo pia inakuwa ni changamoto, hali ambayo inapelekea usalama wa watoto walioko katika zile taasisi unakuwa ni changamoto. Tuna vituo vya watoto yatima. Last 2 weeks wamelazimika kuja mpaka ofisini, wanaomba bwana, huu mgao pamoja na kwamba unaendelea, basi sisi tunaomba tupate priority kutokana na mazingira ambayo tunawaweka watoto maji, basi ikiwezekana waweze kuona namna ya kuprioritize wapeleke kwenye zile taasisi ambazo zimekuwa na watu wengi ambao wanakosa alternative.
Kwa mujibu wa taarifa ambazo tunazo, mwezi Oktoba pampu mota mbili zinazotengenezwa Dar es Salaam zitakuwa zimeshafika, na tayari tarehe 10 mota mbili mpya ambazo zinatoka China tarehe 10 mwezi huu zimeshaanza kupakiwa kutoka China kuja Tanzania.
That's my problem. I'm not concerned about maji yanayozalishwa Butimba at this particular moment. Wala sio point yangu kwenda kumwambia Mama Samia na kwenda kumwambia Dr. Philip Isdor Mpango Au kwenda kumwambia Kassim Majaliwa Majaliwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwamba maji yamezalishwa Capri Point kwa milioni 90. No. My concern ni kwenda kumwambia my big three huko chini, kwenda kumwambia waziri wangu wa TAMISEMI, waziri wa maji, kwamba maji yanayowafikia wananchi wao walioipigia kura Chama cha Mapinduzi na wanaotegemea kupata maji kwa sababu wameahidiwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, wanapata maji yao.